Wenye hekima walisema kwamba ukiweza kuzitunza senti, shilingi zitajitunza zenyewe. Ina maana kwamba kipimo cha kuweza kutunza na kumiliki mambo makubwa ni uwezo wako wa kuyatunza na kuyamudu mambo madogo madogo. Kwamba kama ukishindwa kumiliki na kuzitunza shilingi, rudi nyuma kwanza ujifunze namna ya kuzitunza na kuzimudu senti. Kitu kile kile kipo kwenye hatua zetu za kila siku. Waswahili tunasema kwamba kila hatua dua, lakini hatuzingatii kwamba kila dua inatupa hatua hata kama hatuwezi kuziona kwa macho. Ndiyo maana pia hatuwezi kuona umuhimu wa kufurahia au kusherekea au kujipongeza kwenye hatua ndogo tukizipiga. Ni kwa sababu hatujajua thamani ya hatua ndogo ndogo. Akili yetu na nguvu yetu na mawazo yetu yote tumeyaweka kwenye vitu vikubwa tu. Tumeangalia zaidi vitu vikubwa ambavyo hata hatujawa na uwezo wa kuvimudu au kuvimiliki kwa sasa. Wanasema kwamba hauwezi ukaifikia tatu kabla ya kupitia moja na mbili. Lakini kuna watu wameanzia tatu. Ni kwa sababu huko nyuma wapo waliowatangulia wakalipa gharama ya kupitia moja na kupitia mbili, na hawa wamerithi kitu ambacho tayari kimefikia tatu na wanafanya mwendelezo. Lakini kama umeanzia tatu na hakuna aliyelipa gharama ya moja na mbili huko nyuma, hiyo gharama italipwa mbele. Kama hujailipa wewe, kuna mtu mwingine baada yako atakuja kuilipa. Kuna nguvu sana kwenye hatua, tena hatua ndogo ndogo ambazo tunazipiga kila siku. Kuna nguvu kubwa kwa sababu hatua ndogo ndogo ndo zinajenga taratibu hiyo hatua kubwa ambayo unaitafuta. Mtu anayeitwa overnight success ni baada ya kupiga hatua nyingi sana mpaka iliyofikia ile hatua ya mwisho kabisa, na watu wakayaona yale mafanikio wakayaita ni overnight success, lakini ni overnight iliyoandaliwa miaka 10, miaka 20, au ni overnight success iliyoandaliwa vizazi kadhaa hata kabla ya yeye kuzaliwa. Ni hatua ndogo ndogo nyingi zilizopigwa kabla ya ile hatua moja ya usiku mmoja ambao watu ndo wanaona kwamba huo usiku ndio jamaa alilala maskini akaamka tajiri. Kama sote tutawekeza nguvu kwenye ile hatua ya kuamkia siku ya mafanikio makubwa, hayo mafanikio hatutayafikia. Inabidi tujifunze kujenga thamani katika hatua ndogo ndogo. Tujifunze kufurahia na kujipongeza na kusherehekea hizo hatua ndogo ndogo, ili tujione kwamba kuna sehemu tunasogea, na tujue kwamba hata tukiendelea kusogea kesho, kufurahia kwetu na kusherehekea kwetu kuna siku kutakuwa kwenye viwango vya juu zaidi, na kuna siku tutauamkia ule usiku wa mafanikio makubwa ambayo tunayatafuta. Kwa hiyo kama unaona huwezi kupiga hatua kubwa kubwa zenye mafanikio, anza na hatua ndogo. Na kama ukiona huwezi ukafanya kwa ukubwa, anza kwa huo huo udogo ulionao sasa hivi. Ukiona kwamba huwezi ukawafikia watu wengi kama unavyotaka, anza na huyo huyo unayemwona mbele yako. Na jiulize kwa nini haukuianza safari yako jana? Kwa sababu labda kama ungeanza jana, leo ungekuwa na hatua fulani ambayo unaiona. Na kama uliamini kwenye hatua kubwa jana, leo imefika ikakuta hakuna hatua yoyote uliyoipiga. Uwezekano mkubwa ni kwamba hata hiyo kesho hakuna hatua yoyote utakuwa umeipiga, na mbaya zaidi utakuwa unaendelea kupoteza uwezo wako wa kuzipiga hatua hata hizo ndogo ambazo unazikataa. Kwa hiyo kama umelala au umekaa, amka, simama, anza kupiga hatua ndogo ndogo kwa uwezo wako. Na kwenye kila hatua unayoipiga, ukiikamilisha, jipongeze, sherekea, furahia hiyo hatua. Na ujue kwamba baada ya hatua hiyo utapiga hatua nyingine zaidi na nyingine zaidi na nyingine zaidi, mpaka siku utakuja kuamkia siku ambayo ndiyo hatua yako ya mwisho kwenye kitu unachokitafuta. Ukiangalia nyuma utaona alama za hatua nyingi, lakini utagundua kwamba kila hatua ilipigwa kwa nafasi yake, ilipigwa kwa siku yake, na kwenye kila hatua nilisherekea. Ila hiki ninachosherekea leo ni kukamilisha safari kubwa. Watakaokuangalia wataiona ile siku ya mwisho, watasema ni overnight success, ila wewe utajua kwamba overnight success imetengenezwa kwa hatua nyingi sana mpaka kuja kuitwa overnight success.